Jina langu ni Athman Lali Omar. Mimi nilianza baada ya kumaliza secondary school, nilianza kujitolea katika mambo ya kale katika museum ya Lamu, na baadaye nikaendelea kusoma. Nilipomaliza masomo yangu nikarudi nikawa curator wa Lamu Museum. Wakati nilipokuwa curator Lamu Museum, actually nilipewa Lamu Museum Sites and Monuments ambazo tulikuwa tunasema north of the Tana. So eneo hili lote ambalo lilikuwa lina miji ya kale ndio mimi nilikuwa nikishughulikia zaidi. Sasa tulipokuja katika mji kama Siyu, Siyu ni mji maarufu sana katika tarehe ya upande huu wetu wa Lamu, maeneo haya Lamu Archipelago kusema ama visiwa vya Lamu, yaani kwa sababu hii ilikuwa inaonekana kama factory kwamba nini mahali ambapo sanaa aina tofauti tofauti zilikuwa. Kwa mfano ni Siyu ambapo watu walikuwa wakifanya kazi za ngozi, kutengeneza viatu, kutengeneza kanda zile ambazo watu wanavaa, kutengeneza hata nini zile nini magombo ya Qur'an, kwa sababu hawa watu walikuja na ujuzi wa kuandika kwa kugundua wino ambao walikuwa wakitumia rangi kutoka katika mikoko na rangi nyingine, makaa, wakichanganyisha na majani mengine kutengeneza hii wino. Kwa hivyo wakaweza kuandika ama kukopi Qur'an zile zilikuwa zinaanza kuja kwa uchache. Kwa hivyo wakaanza kukopi Qur'an zao wenyewe na ikawa zinatambazwa katika sehemu tofauti tofauti za East Africa. Ni sehemu ambayo pia wataalamu wa kidini walipatikana hapa, wa watu kadha wa kadha. Kwa hivyo archaeologically tumeona kwamba manake liko baina ya mji wa Pate ambao ni mji wa karne ya 9 na mji wa Shanga pia ni mji wa karne ya 9. Kwa hivyo uko katikati hapa ambapo umejengeka katika hali ya kuweza kushirikiana kibiashara na kiutamaduni na sehemu zote hizi za katika Bajuni area. Kwa hivyo utakuta tuliona kuna umuhimu ya kuhifadhi magofu katika Siyu, Shanga, Pate, Faza na sehemu nyingine. Lakini tulipofika Dondo kwa mfano pia, ambazo ni upande wa bara la hapa, tukaona kuna umuhimu wa kuhifadhi jengo ambalo jengo lile litawapa watu nafasi ya kazi, na jengo lenyewe ikawa ni hii fort. Fort hii tukiweza kuhifadhi, tungeweza kuleta wale wafanyikazi wa leather, yani ngozi, waje wafanyie viatu vya ngozi hapa. Ilikuwa ni viatu vikitengenezwa hapa na vikiuzwa mpaka Oman. Kwa hivyo ni industry nzuri ambayo maanake inayo bado market. Sijui kwa nini kwamba hili jambo halikuenda mbele zaidi. Kwa hivyo ni tukaweza tukataka tuwafundishe na watoto wa Kisiu ile kazi wasiwache kufifia. Hii ngome yenyewe ilijengwa hakika baada ya kwamba Sultan wa Oman ameanza kujileta katika sehemu hizi za East Africa. Ilikuwa kila pahali ambapo anaenda ilikuwa anataka awe na njia za kujihifadhi katika ile nini dola yake. Kwa mfano tunaona Fort Jesus vile ilivyoshikwa na ikachukuliwa na Maomani, wakawa wanashirikiana na Waswahili kuitumia ngome ile. Lakini pia Zanzibar kukawa kuna ngome zimejengwa kadhaa. Hapa nini upande wa sehemu hii tukapata kujengewa ngome ya ile ya Lamu Fort ambayo sasa ni Museum Center. Alafu wakaja wakajenga pia ngome kama hii kwa ajili ya kujihifadhi, kwa ajili ya kwamba kulikuwa kuna pia matatizo baina ya local people na watu wa bara kama vile Wasomali walikuwa ama Waorma wakija ku sehemu hizi na kutaka kupigana na watu wa huku. Lakini kwa hivyo ikaonekana kwa kuna muhimu Kuhifadhiwa hizi na kwa hivyo Maomani wakija wakaweka ngome hii hapa. Ngome hii imewekwa kwa ajili ya kuhifadhi eneo hili. Kwa hivyo tuna ngome pia ilikuwa Pate hapa. Kwa hivyo eneo hili lote lilikuwa linapata kuhifadhika. Kwa kusema kweli, wakati ulikuwa mfupi sana, haikutumika sana, lakini ilikuwa ni kitambulisho cha culture na utamaduni ambao unatambaa kutoka Oman na kuja katika East Africa. Baada ya kujengwa hii ngome, bila shaka kulikuwa na watu wa Siyu ambao walikuwa wako pamoja na ile serikali ambayo imekuwa established katika eneo la sehemu ya Zanzibar, na kwa hapa katika sehemu nyingine kama mfano Pate kulikuwa na mfalme, walikuwa na wafalme wao. Siyu haikuwa na mfalme, ilikuwa na sheikh, na sheikh mmoja alikuwa kwa Siyu ni huyu sheikh Bwana Machaka wa Sheikh. Sasa Bwana Machaka wa Sheikh alikuwa ndio kiongozi hapa, ndio kama mzee wa mji kabisa, mambo yote ya kimji yeye ndiye alikuwa anaendesha. Lakini ikaja zile suhma za kwamba watu kutawaliwa ni siku zote ni shida. Kwa hivyo watu wakataka kuona kwamba kuna njia nyingine, labda tujitawale sisi wenyewe, wapate wana utawala wao, kwa nini wasio na utawala wao? Kwa hivyo ikaja sasa kufunguka ili kujiepusha na ule ufalme wa Kizanzibari, na Siyu nayo inaweza kuwa independent kabisa. Lakini wakati huo ulipokuja ikaleta kutofahamikiana, na kutofahamikiana kumoja ilikuwa ni kwamba watu walikuwa waona hii ngome itawaharibia watani wao. Kwa hivyo wakaanza kupuza. Ikaja mmoja akakata shauri wajenge nini jahazi ama nini jahazi mbele ya hii fort. Kwa hivyo wakati wakijenga ile jahazi likawa ile imeonekana kama ni kuidharau. Unajua ile jengo laanza kujengwa na linatakana liwe linaonyesha nguvu za mfalme, lakini badala yake inafanywa ni kama mahali pa sarumala. Kama alivyosema watu wa Siyu ni watu wa sarumala, ni watu wa kutengeneza vitu kwa mikono yao na nini. Kwa hivyo wao wathamini yale zaidi kuliko kuthamini kitu kama ni ngome kama hii. Wakaja kaeka lile jahazi likawa linajengwa hapa, linaundwa. Lakini watu wengine ambao walikuwa manake wako kidogo wana uhusiano mzuri na mfalme wa Zanzibar, wakapeleka salamu kwamba hapa kuna madharau, ile ngome ambayo umejenga badala ya kuwa iwe itaonekana ni chombo cha kunawiri na utisho, hawa wanaweka majahazi yao hapa wakifanya fujo na wakiundaunda. Kwa hivyo wakaambiwa waondoshe, lakini wale wazee hawakuondosha. Alafu mfalme akaleta amri ile jahazi liondoshwe kwa nguvu, likaondoshwa kwa nguvu, yale mahali pakasafishwa vizuri. Na wazee wale waliokuwa wanaunda ile walipoona jahazi lao limevunjwa, na wao wakaingia wakaanza juu kule, wakaanza kuvunja kidogo kidogo yale hii fort, kutaka kuivunja nayo kuiondosha kabisa. Waona wameondoshewa nini mambo yao, na wao wakaona hili fort ndio linaleta tabu yote, na sisi tulivunje. Wakajaribu kuvunja, lakini wajua ikawa ni kazi ngumu kuendelea nayo. Kwa hivyo wakaona watoke waendelee ku resist, wasikubali ile nini. Lakini baada ya muda mambo watu wakasahau, kumbe mfalme mwenyewe alikuwa bado anayo ile fikra kwamba haya madharau lazima apigane nayo. Watu wa Siyu kila mwaka walikuwa wakitoka hapa wakenda Zanzibar kumentertain mfalme kwa kutumia ngoma zile ambazo tunaita goma hususan. Wanakwenda wamejitayarisha vizuri. Sasa wakaenda kule wakapokelewa vizuri na watu wa Zanzibar. Kusema kweli walikuwa wakiwapenda, kwa sababu kila mwaka wakiwa wajua wanakuja nani, lakini hawakujua kwamba katika serikali kuna vishawishi vingine vimeingia. Kwa hivyo walipofika pale, Baada ya ngoma inachezwa, wakacheza vizuri, watu wakawapa mazawadi, mfalme mwenyewe akaja na zawadi zake akawapa. Alafu sasa ikawa kuna meli inaongoja pale kuwapakia katika ile meli kuwaregesha kwa Siyu. Kumbe watu wakiingia katika ile meli wanakuwa wanawekwa katika chain, wanawekwa kando hapo. Kwa hivyo wakawafunga wote wale, alafu wakachukuliwa wakaenda wakafungwa katika jela, na jela yenyewe ilikuwa si mahali pengine isipokuwa ni Fort Jesus. Wakati huo baada ya kuchukuliwa na Maumani ikafanywa ni jela. Sasa katika ile jela kulikuwa na mzee mmoja akiitwa Kibabina. Yule Kibabina alikuwa ni mshairi mkubwa, na akatunga shairi lake akiliita Risala Uzanzibari, yani barua ya Zanzibar, kama ni kuwapelekea kuwaonesha yale mambo yalifanyika. Kwa hivyo asema Risala Uzanzibari, milele uchumikao, ngia katika bahari umtumai mwelio, nusura ndako ghafari, waja uchunusuruo, kwa kadha ipisieo haisima utoe. Kwa kadha ipisieo si utawarifu, si wachutukieo wenye kamidhi na safu, na dhichue nyoyo zao pasiwe na ikhtilafu, kwa kudurai latifu hayasima utoe. Hili shairi lina kama beti 41. Kwa hivyo
Na hasa lengo lake ilikuwa ni kufanya nini Risala?
ilikuwa lengo lake zaidi ni kuwaelezea kwamba watu wa Siyu vile ambavyo waliacha kushirikiana wakawa na umoja ili waweze kuondosha ule ufalme wa kutawaliwa hapa. Badala yake nusu yao walikuwa wako upande huu na nusu yao upande huu. Umefahamu? Nusu wamsupport bwana Sheikh Machaka, na nusu wakawa wako katika nini kulingania ufalme wa Unguja wakati ule. Kwa sababu ngome yenyewe ilikuwa imeathirika, imevunjika vunjika kidogo, na ni katika miaka 70, na kwa sababu na hapo ndio wakati ambapo National Museums of Kenya wameestablish Lamu Museum, na Lamu Museum ikawa imekubali kufanya research za kuidentify hizi site za zamani katika maeneo haya.
Hii ni miaka ya 70.
Kwa hivyo tukaona hii ngome tuhifadhi na tuweze kuhifadhi pia culture na za utamaduni wa watu wa maeneo haya. Kwa hivyo tukaona tukihifadhi ngome tunaweza kuitumia sehemu fulani kama library, tunaweza kutumia sehemu fulani iwe ni art zile ambazo zinafanywa katika Siyu, kupatikana exhibition, kupatikana watoto wanakuja kujifunza kushona viatu, wanakuja kujifunza uandishi ule wa kizamani walipokuwa wakifanya hapa, na mambo mengi sana ambayo yalikuwa yanapatikana mahali kama Siyu. Kwa hivyo hii ndio ilikuwa tukaona tutahifadhi alafu tuitumie kinamna hivyo. Sasa hivi okay, imehifadhika na sehemu wametoa rooms zaidi zile za zamani wamezihifadhi, na watoto wa shule wanakuja wakitumia hii space kwa wakati huu.
Ilikuwa ni mradi wa National Museums of Kenya ama
Ni mradi wa National Museums of Kenya peke yake. Yeah.
National Museums of
Mimi nitakavyouelewa Ubajuni ni itikadi yangu kwamba Wabajuni ni watu wale wale wa Afrika, na nikusudia watu wa Afrika ni kwamba katika tarehe tumeambiwa watu ambao walikuja kupewa jina Bantu walianza kutoka sehemu za Cameroon kuja kwenda eneo la kusini katika Afrika. Na katika safari kama hiyo dhamiri ilikuwa ni joto kama hivi leo ambavyo lina athiri Afrika nzima na dunia nzima kwa jumla, ama wanaita climatic change, sio? Na kwa hivyo Sahara wakati huo pia ilikuwa inaanza kukauka na watu wanarudi nyuma wakitafuta mahali kwenye buruda zaidi ambapo wanaweza kuangalia kuweka mashamba yao na kuendelea na famili zao. Kwa bahati wakamalizikia katika sehemu za kama vile tunakavyojua maziwa kadha wa kadha na mito kadha wa kadha, hususan katika maeneo kama Kongo.
Wengine wakamalizikia mpaka huku kwetu kukawa kuna sehemu ambao watu walikutana zaidi ikiitwa Shungwaya. Sasa katika Shungwaya hapa walitulia kidogo kwa sababu maji yalikuwa hapo, mimea ilikuwa inafanya vizuri, lakini baada ya muda mkulima anakwenda, kwa sababu sisi hapa mashamba yetu zaidi yanategemea wazungu wanaita shifting cultivation. Kwa hivyo kila mwaka tunachoma msitu, baada ya kuchoma msitu tunapanda mimea ambayo tunataka kama vile mahindi, mawele, ufuta, mtama, wimbi, ndio vyakula tukila hapa. Sasa vile vikipandwa baada ya muda ardhi zikiwa zimekuwa dhaifu, watu wana move tena kwenda chini. Sasa katika kwenda chini namna hivyo, ndio mimi nafahamu kwamba katika makabila ambayo pengine yote yanakuja kama group moja, kama kuwa tumekuja kuwa identified baadaye kama Waswahili. Abdulaziz anaitoa Ngozi katika kitabu chake. Kwa hivyo hawa walitawanyika sana zaidi upande wa ufuo wa pwani, kwa kuanzia Somalia kwenda mpaka Mozambique na visiwa vile nini. Katika kuenea katika sehemu hizi, mambo mengine wamejifunza ni kwamba wamejua pia kuweka wanyama kwa sababu ya uhusiano baina wao na watu kutoka Ethiopia, uhusiano baina wao na Somalia, wamejifunza makazi kama yale, lakini zaidi kazi walipata huku kwa muda wa karne miaka 2000 ya nyuma, wameshughulika katika biashara, wameshughulika, wamekuja kufahamu namna ya kujenga kuunda majahazi, mitepe na mashua za aina tofauti tofauti, ngalawa hizi na nini, kutokana na uhusiano wao pengine na watu kutoka kama Madagascar, maeneo yale. Kwa hivyo wamestakiri katika maeneo haya na kuingiliana na watu tofauti tofauti ambao wanakuja kwa biashara. Nikisema watu tofauti tofauti, nakusudia Waarabu waliokuja, nakusudia Mapashia walioingia sehemu hizi, nakusudia Wahindi walioingia sehemu hizi, nakusudia Wachina. Na zote hizi hawa ni watu ambao walikuwa pengine wanapotea njia wakati wako katika mabahari, lakini mwisho baada ya kugundua kwamba hii sehemu ni mzuri na inawalipisha vizuri katika biashara na uhusiano mzuri na wanapokelewa vizuri, hasa watu wakaanza kuingiliana na kuoana, na kwa hivyo baina ya Mwafrika na huyu ambaye anakuja nje wanaoana. Tunapata sasa leo ndio tunapata group hii ambayo ilikuwa ikiitwa Wangozi, sasa imeingiliwa na cultures nyingine. Waarabu wakiulizwa watu gani wanaishi kule, asema ahlu sawahil, watu wa pwani. Kwa hivyo Waswahili ni kusema tu watu wa pwani, kama vile leo mpaka leo tunaitwa coastal people, watu wa pwani.
Watu wa pwani,
Sasa wale tukapewa jina hilo Waswahili, lakini ni Waswahili na ni watu ambao ndani yake kuna nini hizi ni
DNA.
tofauti, watu tofauti tofauti ambao maanake vikundi umefahamu. Hawa ni Wabajuni, katika Wabajuni wale wameenda mbele wamekuwa Wasiyu, wale wameenda mbele wamekuwa Wapate, wale wameenda mbele zaidi Waamu, wameenda mbele zaidi. Kwa hivyo kumepatikana makabila tofauti tofauti katika ile kabila moja, yani kumepatikana families ama clans ambao wanasema tofauti tofauti. Kwa hivyo waweza kusema Swahili leo tuna clan karibu 15 hata zaidi, na imetokana kwamba manake wale watu kila wakienda sehemu nyingine unakuta watu wanaitwa, kuna watu wa Kilifi, kuna watu wa Vipingo, kuna Wangumi upande wa Somalia huko. Kwa hivyo ni, lakini wote wanazungumza lugha moja, bali ni lafdhi tu peke yake zinatofautiana kidogo kidogo hapa na pale. Wote wana utamaduni ambao unafanana kabisa, na wote baadaye wamekuja kukubali Uislamu kwamba ndio dini walikubali na ikaenea katika maeneo kama haya. Tunaona katika architecture, majengo ambayo tunayo hapa Yote yanafanana kwa ajili ya kupokea teknoloji ya ujenzi kutoka kwa hawa wenzetu ambao wamekuja kutoka ng'ambo. Kwa hivyo tumekuza utamaduni kwa sababu tumeingiliana na watu tofauti tofauti. Wazungu wamekuja baadaye na wao pia wamechangia kinamna moja au nyingine, kama vile tunajua Wareno katika miaka 200 wametawala sehemu za East African Coast, na athari zake tumeziona katika tarehe, athari zake tumeziona katika culture. Kwa hivyo ni mambo ambayo yamesaidia katika kukuza utamaduni na pia kwa upande mwingine yameleta madhara yake, lakini ule Uswahili umehifadhika kwa muda mrefu. Na sasa hivi kitu ambacho katika hizi nini vikundi kuna wazungu wanaita dialect, nafikiri dialect. Sasa dialect nyingine zinapotea kwa sababu wakati mmoja nini katika ukoloni watu walikuja na ukoloni alikuja na idea kwamba iweko lugha moja ambayo watu wote wanaweza kufahamu lugha hiyo, na ikawa ni Kiswahili, lakini dialect zilizochukuliwa zaidi ni zile ambazo wao wako karibu nazo za Zanzibar. Kwa hivyo dialect kama hii ya Kibajuni wakaipuza kuona kwamba huku ni archaic language, lugha ya zamani, huko wachana nayo, wakachukua hizo. Lakini sasa tumeona kuna dharura, kuna vitu vingi katika Bajuni language, vitu vingi katika Bajuni culture ambavyo tunaweza kuvihifadhi na vinaweza kusaidia kuvifahamisha vizazi vijavyo, kwa sababu Mbajuni baada amebaki katika sehemu zake ambazo maendeleo yaliyokuja baadaye ni maendeleo yamekuja katika formation ya cities, Mombasa, miji mikubwa mikubwa kwa ajili ya pengine ya railways, kwa ajili ya mambo ya biashara ambazo zinafunguka, bandari vile ilivyokuzwa wakati wa ukoloni. Kwa hivyo hawa wakabaki peke yao huku. Kwa hivyo zile influence za kuwaingia zilikuwa ni chache sana kuliko vile ambavyo mahali kama Mombasa au Zanzibar. Sasa ukija ukisema Mswahili wakati huo, kwa sababu hili neno Swahili halikuwa limetumika kitambo sana, limekuwa introduced kitambo sana. Ni neno ambalo limetumika na Waarabu zaidi, kusema pengine Waarabu wa kutoka Oman in the 19th century. Kwa hivyo wakati ukiwaita hawa Waswahili, sasa hawa Wabajuni ambao wameachwa nyuma huku wanajiita Wabajuni, hawajitambuzi kama wao ni Waswahili, na ilhali wana share a lot of commonalities. Sasa hiyo ndio vitu ambavyo inafanya Bajuni saa nyingine ajione ni Mbajuni si Mswahili, ama Mswahili ajione ni Mswahili si Mbajuni. Bila shaka utajua katika athari ya elimu ambayo Wabajuni wameipata athari hiyo, kwa sababu athari yenyewe ni kwamba elimu kama nilivyosema, ule Uswahili umekuwa associated na mambo ya miji mikubwa, na kwa hivyo na elimu pia, maskuli kadha wa kadha yamekuwa yakijengwa katika miji ile mikubwa. Ni miji ile mikubwa ambapo wale mabwana na ndio walikuwa wakiishi. Kwa hivyo elimu ya watoto wao na wengine na wengine ilikuwa imepewa kipaumbele katika sehemu kama zile. Mfano ukichukulia mahali kama Kiunga, kutoka Kiunga ama hata kama wataka nenda all the way kutoka Kismayo kuja Kenya, utakuta kupata maskuli ambayo yameanzishwa kabla ya pengine 1960s ni nadra sana. Ni nadra sana kupata skuli ambapo pengine skuli moja au mbili itaweza kuwa imeanzishwa hapa Faza moja na Lamu moja basi. Kwa hivyo elimu ilikuwa haipati kipaumbele. Kwa hivyo inaonekana, kwa hivyo Ubajuni vile kuwa represented katika masala ya uchumi na mambo mengine, bila shaka hawakupata nafasi kama hizo, na ndio unaona mpaka leo bado tunang'ang'ana kutaka kutafuta ile haki zetu, na kisha baadaye tumekuwa ni watu ambao tumekuwa victims wakati si ukoloni peke yake, baada ya ukoloni Tumekuwa baina sisi na Somalia, Kenya na Somalia kwa mfano, ambapo yatafuta, ilikuwa wakati huo Somalia anataka kuona ana create Great Somaliland, na kwa hivyo watu ambao wako baina ya Somalia na Kenya ni Wabajuni. Kwa hivyo ikaanza vita watu kama wale kusumbuliwa na kupigwa na kunyanyaswa ili sehemu yote ile ikubalike iende katika Somalia. Lakini baadaye utakuta kwamba manake vita vilivyokuwa hivi havikupata nguvu sana, na wazee wa kina Kenyatta na marais wengine wamekaa pamoja wakazipoza hizo vita. Lakini jamaa waliokuja baadaye kuitwa shifta, watu kama wale walikuja wakaanza kuendelea kuwapiga Wabajuni na kuwapokonya zile haki zao. Na utakuta mara nyingi Wabajuni walikuwa ni watu wanafanya mashamba yao mainland na ardhi pia, hata maendeleo yao yote yalikuwa ni katika on the mainland, lakini kwa ajili ya kwamba hali za mainland zilikuwa security inatisha, ndio utaona wamehamia katika visiwa, wanakwenda mainland kulima, wanarudi katika visiwa, wanalima katika mainland, wanarudi katika visiwa. Sasa ikija kwamba ardhi igawanywe namna gani, mpaka leo serikali haijaweza kujua ardhi ya Wabajuni wawagawanyia Wabajuni kinamna gani. Kwa hivyo inakuwa inaleta tashwishi kubwa na inafanya watu waone kwamba wameonewa, haki zao wamepokonywa, na sasa hivi tumebaki katika visiwa. Visiwa vyenyewe pia kama unakavyoviona, hakuna maendeleo ya ki-industries ambayo fisheries industry pia haijatiwa nguvu vile ambavyo inatakana. Na sasa hivi unaona pengine port imeingia, labda kwa ajili ya port itafungua maeneo haya, lakini pia ina athari za culture ambazo itavunja utamaduni kama uliouona hapa, vile watu wanaishi, wanaelewana, wanaishi vizuri, lakini kwa kuja ma industry makubwa kama haya, watu watakao kuumia si yule ambaye anakuja na hii industry, ni yule ambaye yuko pale, bila kufikiriwa namna ya kumwelekeza maisha ya mtu yule kinamna gani ili aweze kupambana na challenges zinakaokuja, itakuwa ni shida sana. Kwa hivyo Mbajuni ataendelea kudhulumika zaidi nafikiri.